Yes, bana mtazamaji wa Niyako TV, tupo bado Benjamin William Mkapa na mbele yako ni mzee wa Utopolo. Ameweza kuwasili mapema kabisa. Bana mzee wa Utopolo, mambo vipi?
Kaka baba, mimi niko vizuri. Nipo kwenye sikukuu. Tena zaidi ya sikukuu. Hatulinganishwi na mtu yoyote na hatutaki kujifananisha na mtu yoyote. Kwa sababu ukiangalia tamasha letu sisi, tiketi zimekatwa ndani ya wiki mbili. Kuna watu wamekata tiketi tangia mwezi wa 5 kwenye kombe la shirikisho. Mwisho wa siku wanakuja kutupigia kelele juzi kwenye send off yao, wamekwambia wamejaza uwanja.
Kwa send off.
Ile send off ile. Sasa ile send off yao waimaliza juzi. Waambie sasa leo tunakwenda kuwatengenezea shela. Hilo shela tunakwenda kumficha tarehe 16.
Wanasema nyie ndio mnaiga kutoka kwao.
Unajua unaposema unaiga, tunaangalia sasa kadri miaka inavyozidi kwenda, nani anazidi kubamba? Mimi nazidi kubamba. Kwa sababu ukiangalia mimi kwanza wasanii wangu hawanaga kukopi na kupesti. Lakini ukiangalia wao juzi Mbosso ile tamasha lake, ile nyimbo yake ile amekopi na kupesti, kwa sababu Mbosso jinsi alivyoanza kwenye ile movie ile, kuna picha moja linaitwa Mad Max Fury Road. Unalipata hilo picha hilo?
Nalijua.
Sasa hilo ndio ile style aloingia nao Mbosso. Sasa hiyo sikukopi na kupesti hiyo. Kwa hiyo mimi na wasanii ambao wakopi na kupesti.
Ubunifu
Ubunifu toke wapi ndio unakopi? Hivi ndugu yangu mwandishi wa habari, tofautisha kubuni wewe kama wewe. Unaona mimi miwani mitatu hii. Tafuta duniani kote hamna kuna mtu anayevaa miwani mitatu.
hakuna.
Hakuna. Sasa huu ndio unaitwa ubunifu, sawa eh? Twende kwa nani yule Mbosso ile. Ile nenda ile style aloingia nayo, ile ya mtu tena ile pale ile kama jamaa ataenda kumshtaki. Kama kwa mfano yule jamaa angekuwa anakaa Tanzania, akaenda kumshtaki Mbosso, analipwa, anatoa hela kwa sababu ya ubunifu wa mtu tayari. Picha inaitwa Mad Max, nenda kaitafuta hiyo picha.
Sawa, kikosi cha leo pengine kikosi cha Young Africans, usajili ambao umefanyika. Pengine sasa Young Africans ni kwamba rais amesema kwamba ambacho kitafanyika leo ni kwa ajili ya kwenda kuwanyoosha tarehe 16 watani wenu.
Kwanza tunaposema tunakwenda kwa bonda, tunakwenda kwa bonda kweli kweli. Kama ni kikosi, yani leo tunakuja kucelebrate tu kama timu tulishaiona ikicheza Rwanda kule. Na wengine tulikuwa tunakuja kwenye timu ya taifa, wachezaji tumeona kwenye timu ya taifa. Yani leo tunakuja kucelebrate. Kama mimi nakuja kuandaa shela kwa ajili ya tarehe 16. Maana yule mtoto yule, kwa sababu mtu ambaye mwenye akili timamu, yani litakuwa tulivombonda mara 5, itakuwa we mpole. Lakini tumembonda mara 5, lakini bado kamdomo anachonga. Sasa yule tumekuja kugundua kumbe tulikuwa tunampiga, tulikuwa tunamkosea.
Kosea.
Tunampiga miguuni, kwenye mapaja, kwenye mbavu, kwenye tumbo.
Sema sasa hivi mnapiga kichwani.
Sasa yule ni kwenda kumfumua kichwani. Yeye yule tunakwenda kumshushia nyundo.
Wamesema vichwa wapo tayari kuwapa.
Sasa tarehe 16 baada ya kumfumua ndo kichwa anachouliza, ndo mwambia kichwa hicho hapo. Kwanza mimi najiuliza, hii timu inakwenda kucheza na sisi tarehe 16. Ndio ile niliyoiona mimi tarehe 16 wakina Mpanzu, yule mwingine aliocheza dakika 20 yule
Wanamuita wana Simba mweusi.
nani yupi yule anaitwa Zola, amecheza dakika 20.
Simba mweusi. Zoa, Zoa.
Amecheza dakika 20, amegusa mpira mara 2. Sasa kuna mchezaji mle, ye mwenyewe kwanza ukimwangalia alipotolewa ile dakika 20, ye mwenyewe anajuta kwenda kwa watoto wa Modi. Anajuta. Kwanza yule nani Gor Mahia yule amecheza chini ya kiwango, asikwambie mtu.
Kila kiwango.
Juzi kacheza chini ya kiwango. Yule kachukua pesa kwenye Mpesa, kacheza chini ya kiwango. Kwenye ukanda huu wa Afrika, vilabu vyote hawataki kuialika timu inayoitwa Yanga, kwa sababu Yanga ukiialika inafika na kuharibia shughuli yenyewe. Wewe umeona Rwanda kule, watu tumeenda tumeharibu shughuli yenyewe. Sasa wale Gor Mahia waliambiwa kwamba msituharibie shughuli, chukueni pesa. Na ndio maana ukiangalia Gor Mahia vizuri, walikuwa wanacheza vizuri kutoka mwanzo, wakifika kwenye penalty area na fyongo.
Ni kama wana delay.
Sasa juzi wamekutana pipa na mfuniko. Sasa wewe sasa kwa vizuri, waambie tukutane tarehe 16.
16.
Nimemwona Zoa ambaye acheza tarehe 16 na kani nyekundu, kapaka bleach kama kapakome. Yule nani yule nani yule nani yule?
Wanamuita wana Messi, Seleman Gomez.
Yule. Mimi huku na mchezaji anaitwa Mohamed Salah, unamjua wewe? Anaitwa Mohamed Salah, unamjua wewe?
Mweza
Sasa njoo tarehe 16 tutamuona.
16.
Tarehe 16 ndo tutamuona Mohamed Salah.
Na AI bwana.
Nimekwambia hivi, sisi hatuongei sana. Mpira miguu hautaki mdomo.
Ni vitendo.
Tanguliza mguu kwanza, mdomo ufuate. Wala watoto kinachowaponzaga huu mwingi mguuni hamna.
Mdomo.
Sasa tarehe 16 wewe njoo ushuhudie kati ya Sakosi na sisi wenye kikosi bora. Mtoto Mudi ana timu na Sakosi.
Wana Sakos.
Wala Sakosi.
Nyie mna timu.
Mpanzu kwa mkopo. Yule mwanani yule Selemani we Sele kaja kwa njia ya vikoba. Alienda Warabuni kule. Karudishwa kwa njia ya vikoba. Mazoezi amemshinda kule. Wala kuambia wewe utufai.
Wana Neo Mahema bwana.
Na ndio maana nyinyi mnavyosema mwalimu, Mimi namuona mwanafunzi. Sasa tarehe 16 njooni mshuhudie mauaji ya halaiki.
Bwana.
Hapa hapa Lupaso hapa. Njooni muone.
Yupi ambaye umevutiwa naye sana baada ya kusajiliwa Young Africans? Mchezaji gani ambaye umevutiwa sana baada ya kusajiliwa Young Africans?
Usajili. Kwanza sisi tunaposajili wachezaji hatutegemei mchezaji mmoja mmoja. Na ndio maana sisi hata mchezaji amepata injury mmoja wawili, hatuangalii sana hilo laumia na hatujutii. Lakini kule kwao akipata panja mmoja tu malalamiko mji mzima. Kama Zoa walikuwa wanalalamika na kuambia kwa nini hachezi ngao ya jamii. Sasa timu nzima unamtegemea mchezaji mmoja. Kuna timu humo mimi natupu za wachezaji. Na mnukuu kocha wao Fadlu anasema usajili aliofanya wote msimu huu, lakini striker hamna. Unaona balaa hilo.
Juzi amesema ameshafunga mjadala.
Na ndio maana yule kanyamazishwa kuelekea kile ile nini ile nini wanaita nini ile ya kitchen mada. Ile kitchen mada ya juzi ndio pale, lakini ukivuta wiki moja nyuma alikuwa anasema kutokana ule usajili wote waliofanya wanakuambia striker pale hamna. Kwa hiyo tarehe 16 na kwenda kukutana na timu ambayo ina striker. Hata juzi ile Gor Mahia kwenye kitchen mada, kama angekuwa serious mtoto wa Mudi alikuwa anakufa.
Vipi leo Bandari? Bandari leo vipi?
Bandari eke mvuvi huyu atajuta kuja tena. Mimi siombi hata shilingi 100 aje haribu shughuli yetu leo. Salamu unaokwenda kuitoa leo, kipigo unachokitoa leo, kama goli 6, kama goli 7, hizo ni salamu kuelekea tarehe 16. Mtoto muda kipigo unachokwenda kukitoa leo, kama zitakuwa goli 6, 7, yule safari mimi sipigi 2, 7.
Hizo ni salamu tu. Bwana. Shukuru.
Mle hamna timu mle. Mwambie mtoto wa Mudi kama kocha yule anakuja, yule kocha yule na timu yake ile, mwambie aje na mabegi kabisa tarehe 16.
Mabegi.
Yule safari shaiva tunampeleka kwao.
Krismasi afike.
Yule nimekwambia safari ya kwenda kwao yule tutaenda tarehe 16 mechi saa 11 mpaka saa 1. Saa 1 tutakuwa tunamsindikiza kwenye vimbinyiko Mbezi.
Bwana.
Hamna timu mle. Labda kwa kuna timu nyingine kama ndio ile ile 7 zinawahusu safari hii.
Sawa.
7.
Shukuru